Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Mada yangu naona ninaendelea kuzungumzia tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumza tauhidi kuna njia nyingi, ambayo njia ya kwanza ni ile Mwenyezi Mungu ni mmoja, ambayo ukishajua Mwenyezi Mungu mmoja ina maana kwamba kuna ile kukataliwa Mungu mmoja, kwamba usiseme zaidi ya Mungu mmoja. Na ukirejea katika Qur'ani sura ya 16 aya ya 51, Mwenyezi Mungu anasema, na Mwenyezi Mungu amesema msiwafanye, yani msiwe na miungu kinyume cha Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hiyo katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema kwamba msiwe na miungu wawili katika sura hii. Ina maana kwamba kuna itikadi ya jamii ya watu wanaamini kuna Mungu wawili, kuna wengine kiufupi tuseme ni miungu zaidi ya wawili. Kwa hiyo unapoamini miungu zaidi ya wawili, kwa hiyo wewe unakuwa ni katika kundi la mshirikina. Kwa hali hiyo utakuja kurejea kwa mfano Yohana wa kwanza sura ya 5 katika mstari wake wa 8 wameandika hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao. Sasa ukishasema wako watatu washuhudiao, ina maana kwamba ni Mungu zaidi ya mmoja. Utatu kisha usema manake ni wingi huo. Kwa hali hiyo katika itikadi ya mitume yote inakubaliana Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja tu basi. Kwa hiyo katika idadi Mwenyezi Mungu ni mmoja, na zaidi ya mmoja Mwenyezi Mungu amekataa. Na pia katika Qur'ani katika sura ya 5 aya ya 73 Mwenyezi Mungu anasema hivi, kwa hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu. Kwa hiyo tunapoita makafiri sio kwamba sisi ndo tunabuni, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kitabu cha Qur'ani anayeamini zaidi ya Mwenyezi Mungu mmoja wanaitwa ni makafiri. Ina maana kwamba ni kila mmoja anatakiwa aamini ndani ya nafsi yake Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Pia Mwenyezi Mungu akasema katika Yohana ya kwanza hiyo hiyo katika sura ya 5 katika mstari wake wa 9 anasema hivi, kisha wako watatu washuhudiao duniani. Yani hapa duniani wako wangapi? Watatu wanaoshuhudia. Sasa hiyo watatu manake ni Mungu zaidi ya huyu mmoja. Pia ukiangalia hata Qur'ani anasema au wao wanao miungu wataoweza kuwakinga nasi. Yani Mwenyezi Mungu anauliza hao wanasema watatu wanao Mungu anayeweza kumkinga na Mwenyezi Mungu? Mungu anapoamua sasa hivi na adhibu viumbe hawa, hao wenyewe kuamini utatu wanao hao wenyewe uwezo wa kukinga yale Mwenyezi Mungu atakapoamua kuwaletea balaa. Kwa hiyo aya hii ukija kuitazama katika sura 21 aya 43 ni mfumo wa kukatisha tamaa kwamba wanaamini Mungu zaidi ya mmoja, hao miungu yao haina uwezo wa kupambana na yeyote au kupambana na Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona jeshi la Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema faliyadu nadia sanadu zabania, kwamba Mungu wanasema kwamba waite hao wanaoabudu wao wanaona kwamba ndio miungu, sisi tutaita jeshi letu ambalo korofi, jeshi lenye power. Hali hiyo utakuja ukuta watu wa Nabii Nuhu alayhi salam walivyoletewa maji, hakuna jeshi lililopambana na yale maji, kwa sababu gharka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukapambana nayo na kuizuia isikufikie, na haiwezi ikakufikia gharka mpaka ukubaliane na Mungu zaidi ya mmoja. Wewe ukikubali Mungu zaidi ya mmoja, hiyo gharka lazima atakuletea, na akikuletea hakuna yoyote mwenye jeshi la kupambana na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana jeshi lingi sana, anaweza akaleta kimbunga akatuangamiza hapa, anaweza akaleta moto ikapiga radi wote tukateketea hapa, na hakuna mwanajeshi hata mmoja atakayechukua bunduki kupiga ile radi au kupiga ile kimbunga, kwa sababu jeshi la Mwenyezi Mungu halizuiliki. Kwa hali hiyo maana tunasema kwamba Mungu zaidi ya mmoja, hiyo inakwenda kinyume na sheria. Lakini kuna wengine wanasema Mungu ni mmoja, lakini tofauti yake sio Mungu mwenyewe ndiyo yule mmoja, bali wana mwinginewe kinyume na yule Mungu mmoja akawa mmoja.
Ni sawa wewe ukiamua kuchukua sanamu au ukamchukua mtu ukamwita Mungu ukamwabudu, hiyo pia ipo katika kundi la ushirikina. Kwa mfano ukiangalia katika Biblia, katika Agano Jipya, mlango unaitwa Tito 2:13, wameandika hivi: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo nakuja kuta kwamba Mungu mkuu na Mwokozi anaitwa nani? Binadamu Yesu. Na kila mtu anajua kabisa Yesu ana mama yake mzazi Mariam, ana babu mzaa mama. Katika Qurani nasema wa Mariamu ibnata Imran, na Mariamu mtoto wa nani? Imrani. Sasa yeye akiwa Mungu mkuu, ina maana mama yake atakuwa ndo kabambe, kwa sababu ndo kamzaa na babu yake tena ndo atakuwa likabambe kabisa. Kwa hiyo ule ukuu wake utakuwa umeondoka. Kwa hiyo hii pia Mwenyezi Mungu hataki, kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu sisi hana mwanzo alikoanzilika wala mwisho atakayeishia. Lakini Yesu kaanzilika tumboni mwa mama yake, na huu mwaka tunaita sasa hivi 2018, katika maelezo ya jamii inaeleza kwamba nitokea kuzaliwa kwa Yesu mpaka leo ndio 2018. Sasa kaanzilika, ina maana kabla ya mwaka huo alikuwa hayupo Yesu, wala hajulikani, wala si jina lenye kutajwa. Lakini ukiangalia katika Tito 2:13 anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa hiyo sisi katika upande wetu wa Uislamu tunasema kwamba Mungu binadamu ni Mungu asiyekubalika na hatutakiwi kumfata Mungu huyo. Na ukiingia katika Qur'ani sura ya 5 katika aya ya 116, katika Qur'ani sura ya 5 aya 116 imeandikwa hivi: na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa ibn Maryam, ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo hili swali atapelekewa Nabii Isa alayhi salam siku ya Kiyama, kwamba yeye kweli ndo aliwaambia watu yeye ndo Mungu mkuu na mwokozi wao. Kwa hiyo hili swali litatokea katika Qur'ani, limeelezwa. Hii maana yake ni nini? Ni kutanabahi katika jamii, wakae wakielewa Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa sanamu, Mungu mtu, Mungu ng'ombe, hao sio Mungu, ni viumbe, kwa sababu vinakuwepo na vinakosekana na hali havikuwepo, kwamba huko nyuma vilikuwa havipo, baadaye vimeumbwa vikawepo, na baadaye vitakosekana havitokuwepo. Kwa hiyo haviwezi kuwa Mwenyezi Mungu. Sasa wanemwamini Yesu ni Mungu, tena Mungu mkuu na mwokozi wetu. Siku hiyo katika sura ya 5 ya Qur'ani aya 116 watamuuliza Nabii Isa mwenyewe pindi watakapokuwa nao, ndo uliwaambia watu mimi Yesu nifanyeni kuwa Mungu na mama yangu mama wa Mungu? Manake Bikira Maria anaitwa nani? Mama wa Mungu, ndo ulivyowaambia hivyo. Yeye atakuja kusema mimi sikuambia, kama nilisema wewe ungejua, unatambua yaliyomo kwangu na mimi sitambui yaliyoko kwako. Kwa hiyo atakuja kujinasua Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo sasa itakuwa zahma imewabana wale waneabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hali hiyo inatupasa kwamba tuangalie na tutafakari Mungu huyo tunayemfuata ndiye yeye mwenyewe, tusio tu tunafuata ule mvumo kwamba binadamu Mungu, mijiti Mungu, majiwe Mungu, manake ndo anayechongwa kuwa masanamu, kwamba wewe unakubaliana nao. Sasa katika Biblia ukifungua katika kitabu cha Yohana sura ya 14 katika mstari wa 28 wameandika hivi: mnisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngenifuata, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Sasa Yesu kama anasema Baba ni mkuu kuliko mimi, ukimwita Mungu mkuu inakuwaje? Na hii kwa nini wameita Baba wao? Katika zile lugha za wazetu wana neno Allah, Mungu, Abu, Baba, Rabbu, mrezi. Unaweza kufasiri tena baba au mama, manake ni yule ambaye anayekuhudumia ungali mchanga mpaka unafikia mkubwa. Sasa neno hili Rabbu wamelifasiri kwa jina la Baba. Kwa hiyo na sisi tukija Kiswahili tunajua baba ni yule aliyekuzaa au mume wa mama. Kwa hiyo tunakuwa katika maelewa tofauti, lakini usahihi wa baba hii ni ile kwamba ni mlezi aliyekulea wewe tumboni mwa mama yako usife wakati sehemu ya kupumua hakuna. Lakini sasa mwenyewe Isa anasema ndio mkubwa huyo kuliko yeye. Kwa hiyo ukisema kwamba katika Tito 2:13 yeye ndio Mungu mkuu, ina maana kwamba haieleweki pale. Kwa hali hiyo tunasema kwamba Mwenyezi Mungu wetu ni Mungu mmoja ambaye si zaidi ya mmoja, ambaye sio kingine katika huyo mmoja, sio binadamu, sio wanyama, bali yeye kama inavyosema katika sura ya Ikhlasi, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na kitu chochote. Huyo ndiyo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ismaili na ndiyo Mungu wetu wote. Pia Mwenyezi Mungu ana sifa. Katika tauhidi kuna kumpwekesha katika kuzaa au kuzaliwa. Kwa sababu ukisema Mungu wa pekee, yani Mungu mmoja, kama anazaliwa na mimi nazaliwa, hajakuwa wa pekee. Mimi nakuwa ni mshirika wake katika kuzaliwa. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni wa pekee, pia kuna tauhidi katika kuzaa na kuzaliwa, kwamba Mwenyezi Mungu hajazaa wala hakumgusi kuzaa, hajazaliwa wala hakumgusi kuzaliwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mwana. Subhanahu, yeye ametakasika. Anapolihukumia jambo yeye uliambia tu kuwa na likawa. Kwa hiyo Mungu hajakuwa na nini? Na mtoto. Matakhadhallahu min waladin wama kana mahu min ilahi, kwamba Mungu hajajifanyia mtoto wala hana Mungu mwenzake, kusema kuna Mungu mwanamke aliyeishi naye akazaa naye, Mungu hilo kakataa. Kwa hiyo kirejea katika sura ya 19 aya 35 inathibitisha kwamba yeye akitaka jambo uliambia tu kuwa na likawa. Kwa hiyo hahitaji kuzaa, hahitaji mwanamke, hahitaji kutengeneza kwa mikono. Yeye akisema tu kuwa na linakuwa. Katika baadhi ya wafasiri inasema kabla hajatamka kuwa limeshakuwa, maadamu utakaji wake litaka lile jambo liwe. Kwa hiyo hiyo ndio utakuta tauhidi katika kuzaa au kuzaliwa. Mwenyezi Mungu hahitaji kuwa na mke, bali akitaka tu basi linakuwa kabla hajaliambia kuwa, kwa sababu kile kipindi cha kuliambia kuwa inakuwa ametaka jambo ili hali bado halijatokea. Na kwa hali hiyo ukirejea tena katika Qur'ani sura 23 aya 91 ndio utakuta hiyo kwamba Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe hajaweza kusema kwamba nizae au nahitaji mtoto na mimi niowe mke. Hapana, amekataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwana yeyote. Qur'ani inasema hana mwana yeyote, wala hanaye Mungu mwingine anayeshirikiana naye katika kumsaidia. Manake sasa hivi tukisema rais wa nchi na mawaziri wanemsaidia na jeshi na kila kitu, lakini Mungu katika kuendesha dunia hana chochote cha kumsaidia. Kuamini kwamba Mungu ameshindwa, sasa inahitaji apate usaidizi lile jambo liwepo. Mungu hana hivyo. Kwa maana hiyo kusema kwamba kuna wengine wanashuhudia mbinguni, wengine wanashuhudia sijui wapi kwa kuhitajia, hapana. Bali katika kanuni ya Mwenyezi Mungu ametaka tu kuweka malaika waweze kuandika, ndio ile kiraman katibina, waandike mazuri yetu, waandike maovu yetu, lakini sio kwamba Mungu katika yale yanayoandikwa anahofia ataghafilika au atasahau. Hapana. Ndio maana unaambiwa alimul ghaibi washahada, anatambua vyote vilivyojificha na anavishuhudia. Na pia utakuja kuangalia katika Qur'ani tukufu katika sura ya 6 aya 101 anasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi bila ya mashaka yoyote yale. Kwa hiyo unakuja kukuta hata mbingu na ardhi aliyeziumba ni yeye tu, hakuna yoyote anayekuja kumsaidia, sijui kuchukua tufali tujenge hivi, hapana. Yeye kila kitu ndiye aliyekiumba. Na hali hiyo hiyo utakuta katika sura 25 katika aya ya 2 Mwenyezi Mungu anasema hivi: lau kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalitaka kuwa na mwana, basi bila ya shaka angeliteua amtakaye katika alivyowaumba. Yaani Mungu kama angesema ngoja na mimi kidogo niwe na mtoto, basi katika viumbe vyake ndo angechagua huyu atakuwa mwanangu, lakini hajataka kuwa na nini? Na mtoto.
Hiyo utakuja ikuta ndani ya Qur'ani imeeleza kabisa katika sura ya 39 katika aya ya 4 ameeleza hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana haja wala hahitaji kuwa na mtoto. Kwa hiyo wale wanadai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mwana amezaa, hule ni ushirikina. Mungu hajazaa. Na ndio maana utakuta hata ndani ya Qur'ani, sio kwamba naabuni mimi tu, ndani ya Qur'ani ukiingia sura ya 9 aya ya 30 katika Qur'ani anasema hivi Mwenyezi Mungu, na Mayahudi wanasema Uzairu ni mwana wa Mungu. Haya, Uzairu ni mwana wa Mungu. Sasa akiwa Uzairu mwana wa Mungu, basi lazima atapatikana baba wa Mungu, babu wa Mungu, mama wa Mungu, shangazi ya Mungu. Kwa hiyo ni kiumbe huyo. Lakini wao wanasema hivyo, Uzairu ni mwana wa Mungu. Na pia ukiangalia tena mbele yake anasema na Wakristo nao wakasema Isa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mungu hazai, Mungu hana mwanzo, Mungu hana mwisho. Ndio kazi ya tauhidi iliyopo. Kwa sababu hata kuja kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laiti kama vitabu vya mwanzo vingekuwa havijavurugwa, Mayahudi wangebaki katika Mungu wa pekee ambaye hajazaa, hana mwanzo, hana mwisho, na Wakristo wangebaki hivyo hivyo. Ilikuwa haina sababu ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haina sababu ya kushuka Qur'ani. Lakini pale walipomkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kweli, wakaamua kuwateua wanaowataka wao kuwa Mwenyezi Mungu, ndiyo sababu ya matatizo yote kutokea, na Mwenyezi Mungu akalazimika kumtuma mtume wetu kuja hapa duniani kumuonyesha kwamba hakuna Mungu kinyume cha yeye, wala hakuna tena mwingine nabii atakayefuata. Na ndiyo maana Mungu akabeba ahadi ya kuilinda Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. Ukiingia katika sura ya 5 aya ya 18, Mwenyezi Mungu anasema hivi, na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake. Unaona hiyo? Kwa hiyo acha tu Yesu mwana wa Mungu, wenzetu wanajitambua wao wenyewe ni wana wa Mungu, baba yao Mwenyezi Mungu, tena wapenzi wake. Hiyo ni imani wanaikubali. Sura ya 5 aya 18. Sasa kama kweli wenzetu wana wa Mungu wamefanana na sisi, basi na sisi ni wana wa Mungu sisi. Kwa sababu wenzetu ni wana wa Mungu, wana kichwa kama sisi, wana nywele kama sisi, wana mikono kama sisi, wana miguu kama sisi, wana njaa, wanaoana, wanafunga ndoa makanisani na katika mahekalu huko kwa mujibu wa sheria zao walizotengenezea, na wao wenyewe wanakufa, wanazikana. Ndivyo sifa zote tunazo. Kwa hiyo kama ni wana wa Mungu wao, na sisi tutakuwa nani? Wana wa Mungu. Kwa hali hiyo ndio maana ninaeleza kwamba wana wa Mungu ambao wanausema wao, laiti wangeitwa kwamba waja wa Mungu, ibadullah, hapo tungewaelewa. Lakini wana wa Mungu kwa tafsiri yetu ya Kiswahili huko ni kumkufuru Mungu, si kwenda sambamba na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana utakuta katika Qur'ani sura ya 37 aya 152 Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mwenyezi Mungu amezaa, ama hakika bila ya shaka hao ni waongo. Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu amezaa, manake anakanusha na mshangao, bila shaka hao ni wahongo. Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia mimi ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Uzairu mwana wa Mungu, muongo huyo. Hivyo ndivyo kasema Mungu wetu katika nini? Qur'ani, kwamba huyo anasema nini? Uongo. Sasa Qur'ani kama inasema hao ni waongo, mjue ni waongo kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kusema muongo bila sababu, bali amejigundua yeye hana mtoto, hana mke, hajakosekana wala hatokosekana. Safari moja Saidina Ali aliulizwa, ewe Ali, Mungu wako alianza muda gani? Yaani anaulizwa muda gani alianza Mungu wa Saidina Ali. Saidina Ali akawaambia lini alikosekana mpaka ahitajie kuanza. Umeona? Lini alikosekana akawa hayupo mpaka watu wahitaji nini? Aanze. Ina maana kwamba katika uwepo Mungu ndio msingi wa uwepo, hajapatikana siku aliyokosekana. Kwa hiyo ukiuliza alianza lini, ina maana kuna siku ambayo alikopo hajaanza.
Hiyo siku ambayo unaidhania wewe hajaanza, alishakuwepo kabla ya hiyo. Kwa hiyo Mungu hana mwanzo wala mwisho. Hizo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an tena katika sura ya 112, surati Qul Huwallahu Ahad, katika aya ya 3 na ya 4, lam yalid wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad, hajazaa wala hajazaliwa wala hakuwa na mfano wa chochote. Unajua, ukishasema hajazaa, hajazaliwa, hana mfano wa chochote, basi tambua ile hana mfano wa chochote ina tafsiri nzito. Sisi tunafasiri kiharaka haraka kwamba hafanani na kitu, manake hana mfano wa chochote, manake hafanani na kitu. Ndio tafsiri zetu za haraka haraka, lakini ukweli sio hivyo. Tunaposema hana mfano wa chochote, kuanza na ukisema Mungu anaanza naye kafanana na sisi. Mimi nilianza tumboni kwa mamangu, na Mungu hata kama alianza miaka matrilioni mangapi, huyo Mungu atakuwa anafanana na mimi kwa sababu yeye kaanza na mimi nimefanya nini? Na mimi nimeanza. Ukisema Mungu alizaliwa, na mimi nilizaliwa, kwa hiyo kashafanana. Ukisema Mungu ana mwili kama mimi, na mimi na mwili kama mimi. Mungu ana mguu, na mimi ninao. Mungu ana uso, na mimi na uso. Mungu anatembea, na mimi natembea. Mungu ana kiti cha enzi huko mbinguni, amekaa hivi katika arshi, na mimi na kiti hapa nimekaa. Kwa hiyo nimefanana naye huyu. Kwa hiyo ile hafanani na chochote, manake sifa zote zinazotendwa na viumbe jua kwa Mwenyezi Mungu ni salbia, zisizomuhusu. Kwa hiyo katika kiti cha enzi Mungu uko kakaa na matako yake katika arshi ni uongo ule, na mimi nimekaa hapa katika arshi yangu hapa duniani, chapa kiti nimekaa. Kwa hiyo maana ya kutokufanana na chochote, kila linalotendwa na kiumbe Mwenyezi Mungu halimuhusu. Ndio maana unaambiwa Mungu muumbaji. Unajua muumbaji, msababishaji wa kuwepo kitu bila kuchukua cha yoyote ni Mungu peke yake. Wewe unatengeneza gari, umechukua madini ya Mungu hapo, unaenda kufunyanga funyanga gari tunapanda. Lakini Mungu yeye katengeneza vyote bila kuchukua chochote. Yaani uwezo wake na karama zake akavifanyisha viwepo na vikawa katika staili tuliokuwa nayo. Upakaji wa rangi huu tunapaka sisi, tunachukua rangi za Mungu, viumbe vyake alivyoumba, tunavitengeneza kiutamaduni, tunafanya rangi hiyo. Lakini rangi uliokuwa nayo yeye kazitengeneza bila kuchukua chochote. Kwa hiyo tunaposema Mwenyezi Mungu hafanani, sisi hatuwezi kutengeneza bila kunukuu cha Mungu. Lakini yeye Mungu anatengeneza bila kunukuu wala kuchukua cha mtu yoyote. Ndio maana tunamuita nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hafanani na kitu chochote. Hata ukiamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa katika mbingu huko saa 9 usiku anashuka, anakuja katika mawingu, anasema nani aniombe nimpokelee. Kisha baada ya hapo alfajiri huyo anaondoka tena. Huyo sio Mungu, huyo anasafiri. Na mimi nasafiri asubuhi, nimetoka nyumbani nimekuja hapa, na sasa hivi nikitoka hapa narudi nyumbani. Ni sawa sana yeye katoka huko juu ya mbingu, amekuja katika mawingu, kaongea na watu, baadaye kasafiri tena. Kwa hiyo hapo kusema kwamba hajafanana na chochote haipo, kwa sababu ni kitu kinachoweza kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, na mimi nahama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunapozungumza tauhidi, mlango wake ni mpana sana. Hajazaa, hajazaliwa, hafanani na chochote. Ndege inaruka angani angani, hiyo inaondoka, mara hiyo inarudi. Na yeye Mungu anashuka, huyo anakuja hapo, mara huyo anaondoka. Sasa asitofananania ni kipi? Ndio maana unaambiwa katika sifa za Mwenyezi Mungu, hana mbele, hana nyuma. Asili ya nyuma huoni kitu. Sasa Mungu kusema na nyuma yake asiyoona hana, wala mbele yake anayoona hana. Yeye alivyo kivyake vyake katika mfumo wake. Hiyo ndiyo tauhidi. Watu watawaambia ni mtume alienda miraji akamwona Mungu. Mungu anaonekana. Ina maana alikuwa mbele, huku nyuma ya mtume alikopo hakuna Mungu, yuko mbele tu. Au yuko mbinguni tu, hapa chini hayupo, ndio maana akasafiri kwenda kumuonea kule. Wakati Qur'ani inasema wa huwa makum aina ma kuntum, Mungu yuko pamoja na nyinyi popote mliopo.
Yaani uko juu, uko katika anga, Mungu yupo na hapa ardhini yupo. Sio kwamba Mungu yuko mbinguni saa hizi usiku ndo ashuke, hapana. Hapa tuko naye. Wa huwa aqrabu ilaikum min hablil warid, yupo karibu zaidi na nyinyi kuliko hata mishipa yenu ya shingo. Sasa kama yuko juu ya mbingu, wewe muongo, kumbe Mungu wenyewe yuko juu ya mbingu. Sasa yuko karibu zaidi kuliko mishipa yetu ya shingo kivipi? Wakati anasafiriki kuja katika mawingu kisha anaondokaga. Ile ni shirki. Kwa hiyo tunapozungumza tauhidi, maana yake ni hiyo kwamba hafanani na chochote, sifa zote zinazohusu viumbe, basi sifa hizo sio za Mungu kabisa. Mungu yupo, lakini uwepo wake tofauti na sisi. Sisi uwepo wetu tunahitajia mwili, tunahitajia roho, Mungu hahitaji hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anaendelea kusema katika kumpwekesha katika umri kwamba je, Mungu anazeeka? Maanake kama alikuwepo tokea mwanzo, hana mwanzo wa kuanza, hivi sasa si kazeezee yako. Sasa ukishasema kazeezee, maanake anazeeka, maanake mwaka unamchukua yeye, anakuwa kikongwe, sio Mungu tena huyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Mwenyezi Mungu ataendelea kubaki. Umeelewa hiyo eh? Mwenyezi Mungu ataendelea kubaki mwenye utukufu na ukarimu. Ina maana nini? Dunia nzima iangamie, yote lipotee, Mungu yupo tu. Usikae ukatafakari itapotokea kiyama na kila kitu vikaisha baada ya miaka na miaka matrilioni huko, basi tena vitaisha na Mungu mwenyewe atapotea. Hiyo haipo, tunapotea ni sisi tu, lakini Mungu yeye mwenyewe yupo. Akitaka kuumba tena ataumba, kama hataki basi. Ndio maana katika Qur'ani katika sura 55 aya 27 Mwenyezi Mungu anasema na atabakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milele, mwenye utukufu na ukarimu. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, yeye wa milele atabakia Mwenyezi Mungu. Wajhu rabbika sio kwamba utabaki uso huu, maana yake uwepo wake utabaki milele, hauna mwisho, kwa sababu hajaanzilika wala hatoisha. Na ndio maana la Qur'ani pia Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 57 aya ya 3, yeye naye ndiye wa mwanzo na ndiye yeye ndiye aliyekosa mwanzo na ndiye aliyekosa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri. Yaani Mungu ni wa dhahiri pia na yeye ni wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu. Unaona sifa yake? Yaani Mungu wetu mwanzo hana. Huwa al-awwalu wal-akhiru wadh-dhahiru wa batinu. Yeye hana mwanzo na mwisho hana. Yeye sio kajificha kama anavyojificha mtu, wala sio wa dhahiri kama tunavyomuona na sisi. Yaani yupo katika aina yake, yuko yukoje, anajijua mwenyewe kwa karama zake. Huyo ndio Mwenyezi Mungu wa haki kabisa. Na katika Biblia ukiingia katika Isaya Biblia katika sura ya 41 mstari wa 4, Mwenyezi Mungu anasema hivi: ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, aviitaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana wa kwanza, mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Ina maana kwamba nani aliyetengeneza vizazi, kwamba nasaba hawa wa Makonde, hawa Wandengereko, hawa wazungu vikawepo na nini? Yeye ndiye wa kwanza bila kuanzilika, naye ndiye wa mwisho bila kwisha. Yeye ndiye. Ina maana kwamba Mungu huyo ndio Mungu Rahman, Mungu huyo hana sehemu, Mungu huyo hafanani, Mungu huyo hashabihishwi. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiniambia Mwenyezi Mungu alianza, lazima niulize ilikuwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani alianza. Na ukiniambia ataisha, Mungu naye atakosekana, lazima nikuulize atakosekana kuanzia tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani? Na ukishasema hivyo, maana yake unamkufuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hiyo, maana ya tauhidi iko njia nyingi.
Mara ya kwanza ilizungumzia ile Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja mmoja mmoja, lakini sasa hivi nasema kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. Hiyo pia ni tauhidi. Kwa hali hiyo naona kwamba katika haya niishie hapa na watu wote mtaelewa, na inshallah mbele nitaendelea tena kuelezea tauhidi wengine waweze kuelewa. Na hapa natoa kipindi cha yule anayetaka kuuliza juu ya Mwenyezi Mungu katika tauhidi, hasa katika mifumo ya itikadi sahihi na itikadi ya wale wanaoamini kwamba Mungu wao ana kiti, anakaa, anasafiri, anakuja katika mawingu, anasema nani aniombe nimpokelee, au kama kuna aya hadithi haijaeleweka basi mnaweza kuuliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.